Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni zawadi ya dunia. Hayati Benjamin Mkapa alitufundisha ilikuwa ni muhimu kuheshimu nadharia za kiuchumi. Hayati John Magufuli alitufundisha njia rahisi ya kula kipande cha mkate ni kufanya kazi kwa bidii. Na mimi naongeza, siasa si vita, bali ni hesabu zinazochanganyika na utu ulio kwenye ubinadamu wake. Maneno yangu yanatafsiriwa na tweet ya Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo, chama kikubwa cha upinzani kilichokuwa na ujasiri wa kuweka mgombea katika majimbo ya MUHAMBWE na BUHIGWE, tweet iliyokubali kushindwa katika chaguzi mbili za Kigoma. Hakika alionyesha ukomavu wa kisiasa na kukubali kushindwa haikuwa dhambi. Pale mkoani Kigoma ilitukumbusha umuhimu wa kumpenda mama demokrasia, kwa sababu majimbo ya BUHIGWE na MUHAMBWE yaliamua kutupa mashujaa wa kisiasa kwa viti vya ubunge ambao ni Felix Kavejuru pamoja na Florence Samizi kupitia uchaguzi mdogo. Inawezekana hawa wawili wanastahili pongezi, inawezekana Chama cha Mapinduzi kinastahili pongezi, lakini mantiki inaniambia ule mwili uliolala pale Chato ukiwa hauna pumzi ya uhai unapaswa kupewa pongezi zaidi, kwa sababu umewatengeneza wana CCM imara, umewafanya Felix Kavejuru na Florence Samizi kuwa wagumu, umewafanya waibebe ile simulizi ya kuipeleka BUHIGWE na MUHAMBWE kuwa nchi ya asali na maziwa itimie ndani ya masanduku ya kupigia kura yaliyokuwa yamebebwa na ardhi ya Kigoma. Ushindi huo utakuwa tunu kwa Jakaya Kikwete, utamfanya Mzee Mwinyi akumbuke kuwa CCM ilimfanya awe binadamu bora, na bila shaka ile salamu ya Mama Samia Suluhu akiwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio itakuwa ikiwatesa wabunge hawa wapya kimajukumu, kwani wanatakiwa wakaendeleze kazi iliyoachwa na watangulizi wao, kwa sababu watapimwa kwa kazi zao. Tunawapongeza kwa ushindi, lakini tunawakumbusha zile alama za shoka na jembe kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi ni muhimu kuliko mioyo yao. Ushindi huo kwenye uchaguzi utabaki kuwa ni mali ya wanabuhigwe na wanamuhambwe. Lakini dunia ya siasa itamshukuru Mungu kwa sababu aliumba mkoa wa Kigoma, akaupa utajiri wa mafuta ya mawese, na ameupa pia mashujaa wa kisiasa ambao wamekifanya Chama cha Mapinduzi kuwa mithili ya vipande vya dhahabu, kwa sababu Felix Kavejuru na Florence Samizi sasa wataingia bungeni kuziwakilisha nafasi za wananchi wa MUHAMBWE na BUHIGWE, na zaidi kuwafanya wafike kwenye ile nchi ya ahadi. Kwa pamoja tunasema sasa kazi iendelee.